Habari za muda huu mtazamaji wa Sune TV, karibu popote pale ulipo katika kipindi cha Yaliyojiri. Ni kipindi ambacho tunakujuza matukio mbalimbali kwa upande wa viongozi wetu, na kawaida tunakuwa tunaanza na kule Tanzania bara, halafu tena tunakurejesha hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukujuza yaliyojiri hapa visiwani Zanzibar. Jina langu naitwa Chuki Mwijuma, karibu tuwe sote. Lakini kabla sijaanza kukujuza niliyokukusanyia wiki hii, tupate ujumbe mfupi kutoka studio.
Sunet TV.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.
Na mtazamaji wa Sune TV, baada ya kupata ujumbe huo mfupi, sasa unanipa fursa ya kuanza kipindi cha Yaliyojiri kwa siku ya leo, na tunaanzia kule makao makuu ya Tanzania, Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan ameliagiza Jeshi la Magereza kuhakikisha linafanya kazi ya misingi ya kurekebisha tabia za wafungwa. Kwa maelezo zaidi tujiunge naye Suhaila Mcha kwa ufafanuzi wa taarifa hii.
Rais Samia ametoa agizo hilo tarehe 29 Agosti 2022 Ikulu Chamwino katika hafla ya kumwapisha Kamishna Jenerali wa Magereza CGP Mzee Ramadhan Nyamka pamoja na majaji 21 wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Aidha, Rais Samia amemtaka Kamishna Jenerali wa Magereza kurekebisha changamoto za kiutawala katika Jeshi la Magereza pamoja na kusimamia haki za watumishi katika jeshi hilo. Kwa upande mwingine, Rais Samia amewataka majaji aliowaapisha kufanya kazi kwa uadilifu pamoja na kufuata mila na desturi za Kitanzania.
Lengo langu mkajifunze, muhimili wa mahakama usimame, usimame na muachane na yale yaliokuwa historia huko nyuma. Mahakama nyuma hazikuwa zikisemwa vizuri, lakini sasa hivi kwa kipindi kirefu angalau husikii sana malalamiko ya wananchi, ingawa tukienda huko ziara yanakuwepo. Nilikuwa na hiki, nimekwenda mahakama ya kwanza wamenidhulumu, mahakama ya pili sijui mahakama ya wilaya imefanya hivi, sasa hivi mheshimiwa naomba ingilia kati. Siwezi kuingilia mahakama, unaita pembeni, hakimu nani hapa kwenye wilaya, hebu iangalie hiyo kesi. Mambo yanakwenda hivyo. Kwa naomba sana, mimi nawapa fursa, na sio fursa hiyo tu, lakini hata ile fursa nyingine ya kujipapasa mifuko ya suruali kidogo iko vizuri kwa mhimili wenu ukilinganisha na mihimili mengine. Kwa hiyo niwaombe sana, wakati sisi tunafanya ya kwenu, nanyi kafanyeni ya kwetu, kayafanyieni ya wananchi. Sasa ndugu zangu mlio hapa leo, mimi niwatake mkafanye kazi kama nilivyosema kwa uadilifu, weledi na unyenyekevu mkubwa kama mlivyosema kwenye kiapo chenu. Nami niwatakie heri na fanaka katika kazi zenu. Hongereni sana majaji mlio hapa, lakini hata majaji ambao tayari mko kwenye nafasi zenu mnaofanya kazi zenu, hongereni sana.
Tumetoka Dodoma, sasa tunaelekea Moshi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemwagiza mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini DCI Ramadhani Kingai kuhakikisha unafanyika upelelezi na kuwa na ushahidi wa kutosha kabla ya kumweka mtuhumiwa mahabusu. Tujiunge naye tena Suhaila Mcha kwa ufafanuzi wa taarifa hii.
Rais Samia ametoa agizo hilo tarehe 30 Agosti wakati akifunga kikao cha kazi cha maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi makao makuu, makamanda wa polisi wa mikoa, vikosi na katika shule ya polisi Tanzania TPS iliyokuwa wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Rais Samia amesema kesi za watuhumiwa 1840 zimefutwa na kuachwa huru kwa kukosekana ushahidi, ambapo kuwakamata watuhumiwa hao kumeipa gharama serikali na familia za watuhumiwa. Mheshimiwa Samia amelitaka Jeshi la Polisi kukabiliana na changamoto za kiutawala na kiufundi, kuangalia upya mitaala ya mafunzo pamoja na kufanya mageuzi makubwa ya kimiundo na kimfumo inayoendana na mabadiliko ili kukabiliana na changamoto za sasa.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi nimekuzwa na polisi. Nadhani ameacha kazi akiwa kwenye cheo cha ASP. ASP au cha juu yake ndio ameacha kazi. Lakini nilikuwa naona, na wakati ule mapema tulikuwa kwenye jeshi la polisi la Afrika Mashariki. Wakenya wako hapo, Waganda wako hapo. Jeshi la polisi halikuwa hili tulilokuwa nalo leo. Hata walipoondoka baada ya kuvunja ile jumuiya, nadhani 72, sijui 70 na ngapi, 74 ndio wameanza kuondoka ondoka. Hata walipoondoka jeshi la polisi lilikuwa limesimama kama jeshi la polisi. Tunayoyazungumza leo ya rushwa, uzembe na muhali hayakuwepo. Hayakuwepo. Mbali ya polisi mwenyewe. Mimi mtoto ambaye nimekuzwa na polisi pia nilikuwa naogopwa mtaani. Sikwambii polisi mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunafanya kwa manufaa ya taifa letu. Tunafanya kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo twendeni na mabadiliko yanayokuja. Tume ile sijui imeshaanza kazi haijaanza, lakini soon itafanya kazi. Na taarifa kwamba Jaji Chande yuko Kenya, wametuazima huko, wameunda kamati kwenda kuyatizama ya huko. Atakaporudi hiyo kazi itaanza. Tutoe ushirikiano, tufanye mageuzi ndani ya jeshi la polisi. Hatutarget mtu yoyote. Tuna target kubadilisha jeshi letu lisimame kama linavyotakiwa kuwa. Swala jingine nataka kuzungumza ni maslahi ya askari, ambapo kwa bajeti ya mwaka huu 50 bilioni zimetoka kwenye posho na stahili za askari. Huko nyuma kulikuwa na malalamiko mengi sana. Sasa huwezi kumtegemea huyu akafanyikea kazi kwa weledi na uadilifu wakati ana manunguniko moyoni. Anakwenda likizo hana pesa. Kuna posho gani anatakiwa kupata hapati. Kuna hili anatakiwa hapati. Alafu unamwambia nenda kafanye kazi kwa weledi na uaminifu. Hawezi, hafanyi. Na ndio zile picha tunazoziona. Askari anakaa pembeni, anaajiriwa kijana. Kila lori na basi linalopita, kijana anakwenda kuzungumza na dereva. Sasa kama sijui ni left hand right hand hajampata vizuri dereva, inarushwa pu, unamwona kabisa kijana anaokota, askari wako pembeni wanasubiri. Haya maadili ya wapi ndugu zangu? Hili jeshi gani? Jeshi la polisi au polisi bandia? Kwa hiyo twende tukajirekebishe. Tumetoa fedha kwa ajili ya posho na maslahi ya askari, tunaomba ziteremke, ziende, askari wapate morali ya kufanya kazi.
Bado tupo katika matukio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wiki hii alifika visiwa vya Zanzibar na ameifariji na kutoa mkono wa pole familia ya Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi kutokana na kifo cha mtoto wake Hassan Ali Hassan kilichotokea katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na kuzikwa kijijini kwao Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa maelezo zaidi tujiunge na mwandishi wetu.
Hafla hiyo ambayo iliambatana na dua iliyofanyika nyumbani kwa marehemu Chukwani, mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo pia Mama Samia amepata fursa ya kutoa mkono wa pole kwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Mwinyi, Mama Siti Mwinyi mke wa marehemu Fauzia Salim Hilal pamoja na wanafamilia. Rais Samia alimuomba Mwenyezi Mungu amsamehe marehemu madhambi yake, huku akiwataka wafiwa kuwa na moyo wa subira katika kipindi hichi kigumu cha msiba cha mpendwa wao.
Asante mwandishi wetu kwa taarifa hiyo. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu peponi, amin. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema changamoto zinazowakabili wananchi wa Tasani atahakikisha anazipatia ufumbuzi.
Wala siwezi kuiacha Tasani. Kwa hiyo muda wote huo Nimechelewa kurudi Tasani, nilikuwa na mambo mengi na hangaika nayo. Lakini mwisho nikauliza, hivi kuna mradi gani Tasani nikaumalizie? Wakanambia kuna jengo la Sheha. Nikamwambia Kasimu, njoo chukua pesa nenda kamalizie. Lakini pamoja na hilo bado najihisi nina deni na Tasani, kwa sababu isingekuwa nyinyi safari niliyofika leo nisingefika. Ilikuwa nyinyi ambao mlininyanyua kwa kura, nikawa mbunge. Ndani ya bunge nikafanya mambo kadhaa, wakaniona natosha, wakanipendekeza kuwa makamu wa rais, na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Tasani na sio kwengine, ni Tasani. Kwa ndugu zangu, bado na deni na Tasani. Na leo hapa nimesikiliza changamoto zilizotajwa, niwahakikishie nazichukua na kwenda kuzifanyia kazi ili niendelee kupunguza deni na Tasani.
Asante mwandishi wetu kwa taarifa hiyo ambayo imekamilisha habari za matukio ya kule Tanzania bara. Tupate ujumbe mfupi, nikirudi na kuja kukujuza habari zilizojiri hapa visiwani Zanzibar. Baki nami usiondoke. Na mtazamaji wa SUNET TV, karibu kwa mara nyingine tena, kama nilivyokujuza hapo awali, nikirudi na kuja kukujuza matukio yaliyojiri hapa visiwani Zanzibar. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameutaka uongozi wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ZAECA kujitathmini juu ya utendaji wake kutokana na kuwepo matukio kadhaa ya wizi wa mali za serikali na uhujumu uchumi ambapo taasisi hiyo imeshindwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa maelezo zaidi tujiunge na Nadia Abdallah.
Dkt. Mwinyi ametoa wito huo tarehe 27 Agosti 2022 huko Ikulu Zanzibar baada ya kupokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inayoishia mwezi Juni 30, 2021. Amesema ni muhimu kwa taasisi hiyo kujitathmini juu ya utendaji wake wa kazi kwa kigezo kuwa kumekuwepo kesi nyingi za wizi wa mali za serikali na uhujumu uchumi, ambapo mbali na kukabidhiwa kuzishughulikia lakini hakuna mrejesho kwa kipindi kirefu. Dkt. Mwinyi ametolea mfano wa tukio la wizi wa fedha lililotokea ZRB kupitia mfumo wa mtandao ambalo hadi sasa halijaainishwa hatua zilizochukuliwa, na kusema utamaduni huo umefanya vitendo kama hivyo kurejea mara kwa mara.
Laiti kama kazi inayofanywa na CAG ingefanywa vile vile kazi kama hiyo na vyombo vingine vinavyotakiwa kutusaidia kushughulikia haya, yasingerudia haya. ZAECA, nataka mjitathmini sana. Ripoti ya mwaka jana nilikupeni ZAECA, nikakwambieni ipitieni, watafuteni wenye matatizo. Sijapata jibu mpaka leo tunapokea ripoti ya pili. Kuna wizi mkubwa wa wazi, wizi uliotokea Wizara ya Ujenzi, wizi uliotokea Wizara ya Afya, wizi uliotokea ZRB. Hakuna hatua zilizochukuliwa na ni wizi wa wazi. Na baadhi ya katika haya niliyoyasema, wale walohusika na wizi huu wamekiri kwamba wamechukua hizo fedha. Mambo yote niliyoyapeleka ZAECA, sijasikia hata mtu mmoja aliofikishwa kwenye vyombo vya dola, kwenye vyombo vya sheria. Kulikuwa kuna fedha zilizotolewa na Wizara ya Kilimo za ununuzi wa mbolea, haikuletwa mbolea.
Hatua haijachukuliwa mpaka leo. Fedha zinazopotea ZRB, juzi wamegundua watu wa mtandao ZRB wanauchezea ule mtandao, wameiba tena. Baada ya mimi kuwa nimekwenda ZRB nikalisema hilo na nikakupeni nyinyi ZAECA mlifanyie kazi, hamkufanya chochote. Matokeo yake watu wameendelea kuiba tena, hii mara ya pili. ZAECA lazima mjitathmini, hamtusaidii. Sijawahi mimi kuona taasisi yenye jukumu la kuhakikisha mnapambana na rushwa na kuzuia uhujumu wa uchumi katika miaka miwili za utawala wa serikali hii hakuna kesi iliyokwenda mahakamani. Sasa mtakuja mtaniambia kuna tatizo la DPP, kuna tatizo la polisi, kuna sawa, yapo, wala sikatai, yapo wakati mwingine, lakini basi hata kesi moja.
Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema malengo ya nchi na jumuiya mbalimbali katika kuleta mageuzi ya kiuchumi yanapaswa kwenda sambamba na upangaji wa utekelezaji wa mipango ya kuimarisha huduma za bima kwa misingi kuwa wawekezaji huzingatia sana jambo hilo. Tujiunge naye tena Nadia Abdalla kwa taarifa hii.
Dr. Mwinyi amesema hayo tarehe 29 Agosti 2022 katika mkutano mkuu wa 44 wa Umoja wa Wanabima katika ukanda wa Mashariki ya Kusini mwa Afrika uliofanyika katika hoteli ya Madinat Al Bahri Mbweni, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema uwepo wa huduma bora za bima na zenye uhakika katika nchi wanachama ni miongoni mwa mambo ya msingi yanayozingatiwa na wawekezaji pale wanapofanya maamuzi ya kuwekeza katika miradi ya maendeleo. Amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha sekta ya bima ili kuweka kinga kwa ajili ya mitaji mikubwa, wakati huu huduma za uchimbaji madini barani Afrika zikiimarika, uchumi wa mafuta na gesi, uendelezaji wa viwanda pamoja na kupanda kwa viwango cha ubunifu katika sayansi na teknolojia.
Malengo ya nchi na jumuiya zetu ya kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi lazima yaende sambamba na upangaji na utekelezaji wa mipango ya kuimarisha huduma za bima. Uwepo wa huduma za bima za uhakika ndani ya nchi wanachama wa jumuiya zetu ni miongoni mwa mambo ya msingi yanayozingatiwa na wawekezaji wakati wanapofanya maamuzi ya kuwekeza. Nimevutiwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu isemayo kuimarisha sekta ya bima kwa maendeleo yajayo. Hii ni kauli mbiu muhimu na imekuja katika kipindi ambacho nchi nyingi barani Afrika zimekuwa zikifanya mageuzi makubwa ya kiuchumi pamoja na kuongeza wigo wa sekta za uzalishaji kwa kuendeleza sekta mpya ambazo katika siku za nyuma hazikuwepo.
Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tarehe 31 Agosti 2022 amejumuika na viongozi mbalimbali wa kitaifa na Chama cha Mapinduzi pamoja na mamia ya wananchi katika maziko ya kaka yake Hassan Ali Mwinyi yaliyofanyika Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Tuangalie taarifa ifuatayo.
Marehemu Hassan Ali Mwinyi mwenye umri wa miaka 66 alifariki dunia katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja jijini hapa Zanzibar. Alikuwa amelazwa katika kipindi kirefu. Maandalizi ya maziko ya marehemu Hassan yalifanyika nyumbani kwake Chukwani, mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo wananchi, ndugu, jamaa pamoja na majirani waliopata fursa ya kumswalia na baadaye mwili wake kusafirishwa hadi Mangapwani ambako amesaliwa tena na hatimaye kuzikwa kwenye makaburi ya shamba la familia. Marehemu Hassan Ali Mwinyi mwenye umri wa miaka 66 akiwa mtoto wa pili wa familia ya Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi kutoka uzao wa Mama Mtumwa Yusuf, ameacha mjane na watoto 7, wakati ambapo katika kipindi cha uhai wake aliwahi kuwa mtumishi wa umma na miongoni mwa nyadhifa alizoshika ni pamoja na meneja wa shirika la meli Zanzibar.
Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu inahusu salamu za rambirambi. Mheshimiwa Rais mstaafu, sisi mabalozi Tunayowakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nje ya nchi, tumepokea kwa majonzi taarifa ya kifo cha mwanao mpendwa Hassan Ali Hassan Mwinyi kilichotokea leo tarehe 31 mwezi wa 8 2022. Kwa umoja wetu tunaungana kukupa mkono wa pole wewe Mheshimiwa Rais mstaafu na familia yote ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa Mwenyezi Mungu tumetoka na kwake tutarejea. Tunamuomba amsamehe makosa yake na ampe daraja la juu katika pepo yake tukufu. Amen.
Shukrani mwandishi wetu kwa taarifa hiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu peponi, amin. Zanzibar, tarehe 1 Septemba 2022, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na balozi wa Cuba nchini Tanzania Yordenis Despaigne aliyefika Ikulu Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha. Kwa maelezo zaidi tujiunge tena na Nadia Abdalla.
Rais Dr. Mwinyi ameishukuru Cuba kwa kuendeleza uhusiano na ushirikiano wa muda mrefu kati yake na Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kupitia sekta za elimu na afya. Amesema taifa hilo limekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya Zanzibar kutokana na msukumo mkubwa aliotoa kupitia sekta za afya na elimu, ambapo pamoja na kutoa msaada wa madaktari, Dr. Mwinyi ameelezea mbalozi huyo kuwa Zanzibar inahitaji kuongeza uwezo wake katika utoaji wa huduma za afya kwa kuwa na madaktari na manesi baada ya serikali kujenga hospitali 10 kutoka katika kila wilaya, na hivyo anabainisha umuhimu wa kupata fursa za mafunzo.
Thankful for the scholarships that have been received over the years. A good number of our medical personnel have been trained in Cuba, which we very much appreciate.
Shukran Nadia Abdalla kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa SUNET TV, na kwa taarifa hiyo tumekamilisha kipindi cha YALIYOJIRI kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu naitwa Chuki Mwinjuma. Asante na kwaheri kwa sasa.